Zedoni mtoto mdogo
Kama kawa.
amekuwa sio mchoyo, watu wanajipigia tu, wanabeba pointi 3 kila wakimuona. Si mwingine ni Man City, rafiki yangu. Jana amecheza na majogoo wa jiji.
Amepasuka tena City. Bana, zama za Pep Guardiola zinaenda mwisho ndugu yangu.
Msimu huu Pep anapitia wakati mgumu kwa sababu mbele ya zile Big Six timu pekee ambayo labda msimu huu amefanikiwa kuichezea anavyotaka yeye ni Chelsea tu, lakini tofauti na hapo au wengine wote wamekuwa wakimkazia, anapata sare, kama si sare basi anapoteza. Unajua katika misimu ambayo walikuwa wanakimbizana sana kwenye mbio za ubingwa City na Liverpool walikuwa wanatupatia mechi bora sana, lakini imekuwa tofauti sana kwa msimu huu, kwa sababu pia kwa mara nyingine jana pale Etihad Stadium tumeshuhudia majogoo wa jiji klabu ya Liverpool wakifanikiwa kuondoka pale na ushindi wa bao 2-0 mbele ya City. Mabao yake Mohamed Salah, King of Egypt, wanasema ni moja tu kuna koshoza ligi ya soka pale nchini England, na kijana Dominic ndio ambao walienda kambani. Lakini ni kwenye game ambayo kama kawaida Pep Zewe ambavyo anakuja hivyo hivyo, bado inaonekana yupo anajitafuta kwenye engo ya kutafuta ni kwa namna gani anaenda kusquash au ni kwa namna gani anaenda kurudi, kwa sababu jana pia kwa mara nyingine alikuwa kwenye 4-1-4-1 mbele ya Slot ambaye yeye alikuwa kwenye 4-2-4. Kwa hiyo kwenye 1 na 2 unaweza kusema kwamba jana kama kawaida majogoo wa jiji wanawaachia washikaji waendelee kumiliki mali, wacheze wanavyotaka, lakini wao wanachokifanya ni kutafuta matokeo. Sasa ushindi wa jana kwa majogoo wa jiji klabu ya Liverpool maana yake unafanya kwa tofauti 20 ya point utofauti baina ya City na majogoo wa jiji klabu ya Liverpool. Lakini pia tofauti ya point 11 na Arsenal the Gunners. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hata Slot mwenyewe mara baada ya dakika 90 sasa hivi msimu unavyoanza hakuna mtu ambaye alikuwa anawapigia hesabu ya wao kwa kwenye mbio za ubingwa.
Ubingwa.
Yawezekana watu wengi walikuwa hawaamini kama ujamaa atabaki kwenye engo ya ubingwa. Sasa kitendo cha kwa tofauti point 11 na Arsenal the Gunners kwenye 1 na 2 tutabaki tu pale pale kwamba bingwa ligi ya soka pale nchini England msimu ni yule ambaye atamaliza juu ya majogoo ya jiji klabu ya Liverpool. Liverpool msimu huu bingwa anachagua yeye achukue namna gani. Biashara imeisha kwa sababu mwana Arteta mwenyewe ameanza kusema tukutane mwakani.
Ni ubora wa Liver majogoo wa jiji au kwenye msimu huu ligi kuu pale England timu nyingi sana ni ungaunga sana.
Kuna timu nyingi sana zimeshuka. Kuna timu nyingi zimeshuka, lakini pia lazima tuwapatie pongezi majogoo wa jiji klabu ya Liverpool. Arne Slot ni msimu wake wa kwanza. Na katika sajili ambazo alifanya usajili wa mchezaji mmoja ambaye pia hajamtumia sana kwa sababu alikuwa na Angel. Yawezekana namna ambavyo alianza, na ndio maana watu wengi wanajiuliza kwa nini Jurgen Klopp anavyoondoka alimpendekeza jamaa kwamba ndo awe kocha. Alichokifanya mchize ni kupita kwenye pattern za Jurgen Klopp. Na wachezaji wa Liverpool wameamua kwenda kuwalipa mashabiki wa Liverpool kwamba muda unavyozidi kwenda na wao ile demand inaongezeka, kwa sababu watu ambao walikuwa wanapiga hesabu ya kwenda kwenye title race ni Arsenal the Gunners. Arsenal ambaye ndio huyo ambaye anaonekana muda ambao Liverpool anategemea anadondosha, Arsenal hajafanya kitu, naye pia mambo mazito, weekend amepasuka, atajitetea kwenye engo ya Angel. Ulikuwa unamtegemea mtu kama Man City, Man City pia ndio hivi, Pep muda huu anapitia msoto.
Kile kichaka cha kwamba Man City inapitia wakati mgumu kwa sababu ya kuwa na majeruhi wakati fulani, hata yule nani yule walikuwa wanasema yule ndio msambaza upendo zaidi.
KDB.
No, mwingine yule ambaye nadhani alichukua hata Ballon d'Or bila shaka.
Rodri. Yes, yule kiungo ya kazi, ile kiungo kabaji.
Yes. Amerudi mchezoni au bado?
Bado.
Ile inaweza kuwa ndio sababu kichaka kile kimetumika muda fulani.
Zinachangia hizo.
Kweli?
Lakini wapongezwe majogoo wa jiji.
Sio watu wa mchezo mchezo. Asante sana. Ingekuwa ndo bongo vile. Pep leo mbona asingeamka?
Lakini kwa washikaji anasema
Wangemtupia vilago nje.
labda ndoa pia imechangia.
Bwana, leo kuna mchezo babu kubwa NBC Premier League hapa kwetu Tanzania, Mzizima Derby. Wanasema Simba moja kati ya mchezo mgumu ambao atakuwa amekutana nao kwenye ligi ni huu hapa ambao anakwenda kucheza na Azam kwa siku ya leo, huku wengine wakiwa hawana imani kabisa kwamba Azam anaweza akamzuia Simba wa ubaya ubwela kuchukua pointi 3.
Waona mchezo mgumu.
Unaona nini katika mtazamo wako wa kawaida tu? Jana nimeona Simba wanaingia wakiwa wanafurahi, wanacheza mziki ule, rekodi nzuri ya Gauo.
Sawa. Kwenye misimu mitatu kama si miwili mfululizo, hawa jamaa wa hakuna mtu ambaye wanachukua pointi 6 kwa mwenzi. Asilimia kubwa inakuwa ni 4.
Rejea kauli yangu.
Kwenye misimu mitatu au miwili mfululizo.
Kweli hakuna CFR.
Sasa hii game Namna ambavyo vimekaa, nikimpimia Azam kwenye game 2 au 3 zilizopita, kuna kitu fulani kama kimepungua, yaani namna ya uchezaji. Mwangalie Azam wa game ya Pamba, Azam wa game ya Mashujaa alishinda, lakini tempo yake ilikuwaje? Mwangalie game na Coast, unakuta Azam wanakubali kwamba yani Coast inaonekana timu ya kwanza mbele ya Azam. Kinachokuja sasa, kocha Taus Rashid anaamini kwamba mechi ya leo amekuja na mifumo mipya, kwa sababu kama wanahitaji kuendelea kupambana wanahitajika kushinda mchezo wa leo. Mnyama anaamini ili awe bingwa inabidi ashinde mechi ya leo, ashinde na mechi ya tarehe 8.
Bwana mambo hayo. Bwana Kibe, Mkombozi bwana amefutiwa kadi unajua. Watu
Amwone tutafutiwa kadi. Tuipongeze sana kamati ya saa 72 kwa mara ya kwanza imeenda on time.
Ile mechi ya mnyama jamaa ambaye alipigwa kadi nyekundu.
Derrick Mkombozi.
Yule wa Namungo.
Namungo.
Ile kadi imeonekana ilikuwa kadi ya mchongo.
Ndio.
Sasa issue inapokuja mdau DM sasa huyo. Anasema hivi, sawa amefutiwa kadi, timu zilipoteza point 3, nawasaidiaje?
Timu imeumia.
Twende kwenye